Karibu sana mwana SnS. Hii hapa ni GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na DJ Sma, Henry Munuka pamoja na Ali Masubi. Twende Marekani ambako tarehe 5 Jumanne panachimbika, ambapo wagombea urais wa Marekani walifanya kampeni katika jimbo muhimu la North Carolina siku ya Jumamosi, wakilenga kupata kura zaidi kwa ajili ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Jumanne ya Novemba 5. Hii ilikuwa ni mara ya 4 mfululizo ambapo makamu wa rais Kamala Harris na aliyekuwa rais Donald Trump walipotembelea jimbo hilo hilo siku hiyo hiyo, ikionyesha jinsi kura kutoka majimbo machache muhimu yatakavyoamua matokeo ya uchaguzi. Harris alifanya mkutano wa kampeni mjini Charlotte akiwa na mwanamuziki maarufu Jon Bon Jovi na mwimbaji wa R&B Khalid, kisha akatokea kwa surprise kwenye kipindi maarufu cha vichekesho cha Saturday Night Live huko New York. Wakati huo Trump alisimama katika jimbo la Virginia karibu kabla ya kuelekea Gastonia na Greensboro huko North Carolina. Katika majimbo ya Blue Wall ambayo kwa kawaida hupendelea wa Democrats, lakini anachukuliwa kuwa majimbo yenye mwelekeo usiotabirika mwaka huu, Trump anaongoza kwa asilimia 47.9 dhidi ya Harris aliyepata asilimia 47.6 huko Pennsylvania, wakati Harris anaongoza kwa asilimia 1 huko Michigan na Wisconsin. Hizi ni kura za maoni. Trump anaongoza kwa asilimia 1 dhidi ya Harris huko Nevada, asilimia 2 huko Georgia na North Carolina na asilimia 3 huko Arizona. Lakini kuna mabadiliko makubwa ya kisiasa yanaweza kutokea huko Iowa, jimbo ambalo Trump alishinda mwaka 2016 na 2020, ambapo kura maoni ya heshima ilionyesha Harris anaongoza kwa alama 3 kwa asilimia 47 dhidi ya Trump mwenye asilimia 44. Wakati huo huo, kura za maoni zilionyesha kuwa asilimia 89 tu ya Republican wanaomuunga mkono Trump, jambo ambalo linaweza kumletea changamoto katika kuimarisha wafuasi wake wa kawaida. Hata hivyo, kura zingine kutoka jimbo hilo zilionyesha kuwa Trump bado akiongoza dhidi ya Harris. Katika uchaguzi sasa wa Marekani, mgombea anahitaji angalau kura 270 katika jumla ya kura 538 za kile kinachojulikana kama Electoral College ili kushinda. Hizi ni kura ambazo hazigawiwi sawa kwa kila jimbo. Kila jimbo lina idadi maalum ya kura kulingana na idadi ya watu wake. Majimbo mengi yanapiga kura kwa chama kimoja, Democrat na Republican, kila uchaguzi, lakini kuna machache yanaweza kubadilika. Haya yanajulikana kama swing states au majimbo yenye mwelekeo usiotabirika. Katika uchaguzi huu majimbo muhimu ni haya. Moja ni yale yanayoitwa Sun Belt. Haya ni majimbo ya Nevada, Arizona, North Carolina na Georgia. Majimbo haya yanakuwa kwa kasi na yana mchanganyiko mkubwa wa watu, jambo ambalo linafanya kuwa na ushindani mkali kati ya vyama vyote viwili. Halafu kuna yale yanayoitwa Rust Belt. Haya ni majimbo ya Wisconsin, Michigan na Pennsylvania. Yamekuwa makazi ya viwanda na uchumi wao umekuwa na changamoto, jambo ambalo linafanya kura za majimbo haya kuwa muhimu sana katika uchaguzi huu. Sasa ushindani kati ya Harris na Trump, ambapo kwa Harris anayewakilisha chama cha Democratic kushinda majimbo ya Rust Belt kama Wisconsin, Michigan na Pennsylvania kunaweza kumpa nguvu kubwa sana, kwa kuwa haya ni majimbo yaliyomsaidia Biden kushinda mwaka 2020. Kushinda pia katika Sun Belt kama Georgia na Arizona kutamsaidia kupata kura muhimu za chuo cha Electoral College. Kwa Trump anayewakilisha Republican, Trump atahitaji kushinda majimbo ya Sun Belt kama North Carolina na Georgia na angalau moja kutoka Rust Belt kama Pennsylvania. Kumbukumbu ya ushindi wake wa 2016 kwenye Rust Belt inaweza kumpa matumaini, lakini anahitaji kuwa na mkakati mzuri kwa sababu wapiga kura wengi wamekuwa wakibadilika. Kwa hiyo tusubiri, ni uchaguzi ambao wanasema ni tight race. Yani mpaka sasa hivi huwezi jua yani kwamba nani anaweza kushinda. Lolote inaweza kutokea. Trump anaweza kawa rais ama mama huyu Kamala anaweza kuwa rais vile vile, kwa sababu bado mambo hayaeleweki. Lakini tuanze na Sma. Tumeona actually mama Kamala akipata wasanii wengi. Tumeona Jennifer Lopez, Beyonce, tumeona Cardi B juzi, tumeona Khalid pia.
Kelly Rowland.
Yeah.
Na umemsikia alichokisema Elon Musk, anasema hiyo list yote ndo list ya kwenye Diddy parties. Kwa hiyo ni kama blackmail.
Bana Elon anakuwa msema hovyo siku hizi.
Yes, na ni kwa sababu ila mimi Elon waga namkubali kwa sababu sio kwamba 100%, lakini he's usually very logic. Kwa hiyo alichokisema Musk kuhusiana na hilo, kwa sababu uchaguzi nao una mambo mengi, ni kwamba Wale ni watu ambao hawataki Trump ashinde, kwa sababu Trump amesema akishinda kwanza ataachia the Epstein list, ataiweka wazi, kwa hiyo watu wengi sana wataumbuka, and ni watu ambao wako kwenye list ya Diddy, kwa hiyo inabidi wasapoti huku sehemu ambayo watastirika ili wasionekane. So hiyo ni kuhusiana na baadhi ya wasanii. Sasa tukija tukimwangalia Trump na Harris, nadhani ni viongozi ambao tofauti zao ni ndogo sana, kwa sababu kwanza ni viongozi ambao wote wanaisupport Israel, wote wameshaongelea hiyo, na kwa maana kwamba kuhusiana na kupata kura za Waisraeli au support ya AIPAC ambao ndo wana run Congress pamoja na nani, inategemea nani ambaye ana faida zaidi. Ukiangalia kati ya hao wawili, kwa AIPAC na kwa Israeli, Trump ana faida zaidi kutokana na kauli ambazo ameshazisema hapo nyingi na support yake kwao. Ila sasa Trump, tofauti kubwa inakuja kati ya Trump na Kamala kwenye the military industrial complex. Trump ni anti-war. Katika miaka yote katika muhula wa Trump ndo rais pekee ambao ukiangalia marais watatu, wanne, watano waliopita hajapigana vita, which means is bad news kwa the military industrial complex. Lakini Kamala ataendeleza alichokuwa anaendeleza Biden, kwa maana kwamba the military industrial complex wataendelea, vita vya Ukraine vitaendelea, vita vya Middle East vitaendelea. Kwa hiyo kwa upande huo it's all about upande wa military industrial complex pamoja na the medical industrial complex, wao zaidi wanamsupport Kamala Harris kushinda Trump. Then kwa sababu hapo kuna layers tatu. Layer ya mwisho ni ya raia, kwamba raia nani ambao wanamtaka. So kuna hizo swing states ambao wataangalia yupi yupi ni yupi. Sehemu zenye viwanda nategemea asilimia kubwa sana watampa Trump, kwa sababu Trump amesema America First, anataka Wamarekani viwanda virudi kwao, analalamikia makazi uzalishaji mwingi kuhamia China, anataka urudishe pale. Kwa hiyo katika hizo sehemu ambazo zipo, alafu kuhusu industry ya mafuta watamsupport 100% Trump, kwa sababu Biden alivyoingia fracking wanaita, alifunga uzalishaji wa mafuta wa Marekani wenyewe, lakini Trump alikuwepo aliifanya Marekani kuwa mzalishaji namba moja wa mafuta duniani. So akirudi atarudi kwenye upande huo. So hicho ni kwa kuangalia hawa wawili, lakini kwanza uchaguzi wao dunia nzima ina one way or the other, directly or indirectly, connection na uchaguzi. Vita vya Ukraine vinategemea uchaguzi huo. Vita vya Gaza na Palestina pamoja na Hezbollah na Iran vinategemea huko, kwa sababu msimamo wa Trump dhidi ya Iran na Hezbollah na wengine vinategemea huko. Kule China na North Korea, vyote vinategemea nani atakayekuja. So dunia nzima wanaiangalia Iran, wanaiangalia Marekani atakayekuja na msimamo wake utakuwaje.
Itakuwaje? Okay.
So kwa naomba niishie hapo, then kuna mengine nitakuja kuongea.
Yeah. Tulikuwa tunazungumzia tangu tuanze mwanzoni kabisa, kampeni ndio zimechanganya matamshi. Mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa controversial sana ni siku hizi ni mmoja alipokuwa Madison Square Garden, kuna mchekeshaji mmoja anaitwa Hinchcliffe ambapo alisema kwamba Puerto Rico ni kisiwa kinachoelea cha takataka, yeah, na ambayo imeleta shida sana.
Cha takataka zinazoelea.
Trump na Biden aliongea kwenye conversation moja kwenye Zoom akasema takataka ni wale wafuasi wa Trump.
Wafuasi wa Donald Trump.
Sasa Trump akawa amechukua hiyo kama kiki, tukaona akiwa amepanda kwenye, yeah,
Yes. Opportunist yani.
Kwenye ile garbage truck.
gari ya garbage truck, au sio, ameenda nayo. Lakini kauli kama hizo zimeonekana kuwa nyingi, wamerushiana maneno makali sana binafsi. Hiyo ndo ishara ya uchaguzi wa Marekani. Hiyo ina athari gani kwa kila mmoja?
Kwanza kwa msingi wa tukio hilo, hilo ndo tukio ambalo lilileta dosari kwenye ile closing remarks au tunasema closing campaign, kwa sababu sio kwamba walifunga, lakini unajua kama ambavyo walifungua kwa kukubali nomination kwenye convention Democrat pamoja na Republican, lakini pia kila mmoja alikuwa anatakiwa kufunga sasa kwa ujumla. Kwa hiyo maanake unaalika watu wengi na watu wote, kwa maana hiyo kampeni zile za sehemu sehemu zinakuwa zimesimama. So kilichofanyika, Donald Trump yeye aliamua kufanya hilo tukio New York.
Jimbo ambalo ndio amezaliwa, amejiestablish pale kibiashara na anachukulia pale ndo nyumbani. Sasa kila kitu kilienda sawa, walikuwepo watu wengi sana, kina Tucker Carlson, wakina Elon Musk, walikuwepo watu prominent ambao wao wana support uelekeo wa Donald Trump. Sasa kati ya hao, hiyo guest list, mmoja wapo ndo alikuwa huyo comedian ambaye wakati anazungumza alizungumza hilo swala, alijikuta ni kama amefanya tunasema trash talk, ni kama ameongea kwa lugha ya kejeli na dhihaka dhidi ya wa Puerto Rico. Na watu wasioelewa, Puerto Rico ni kisiwa ambacho kiko mbali kabisa na Marekani, lakini kinachukuliwa kuwa ni sehemu ya Marekani na hata raia wa pale yani wanahesabika kama ni raia wa Marekani. Kwa hiyo na kuna wa Puerto Rico wengi sana wako Marekani ambao pia wanapiga kura kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ile kauli ya kwamba Puerto Rico ni kisiwa cha takataka zinazoelea ni kama tusi, ni sawasawa na mtu tu hata hapa mwanasiasa mmoja aseme labda watu wanaotokea labda kwenye kisiwa fulani, azungumze kwa muktadha huo kwamba ni kisiwa cha takataka. Kwa katika hali ya kawaida ni jambo ambalo lilileta jazba kubwa na ghadhabu. Na kuna kiongozi mmoja wa kidini wa Puerto Rico alimtaka Rais Trump aweze ku apologize yeye mwenyewe kutokana na kauli hizo zilizozungumzwa pale.
Trump.
Yes, alimtaka Trump aweze ku apologize kutokana na hicho kitu. Ni kiongozi mkubwa wa kidini wa Puerto Rico, ni bishop.
Ile ilitokea kwenye kampeni za Trump au za Biden?
The Trump.
Juzi hapa, juzi wa Trump wakati anafunga New York pale kwenye ile alifanya Madison Square
Ni za Trump.
Yeah.
actually. Ndio hichi kitu kilipotokea. Sasa of course ile ilibadilisha upepo. Unajua kwenye siasa matamshi na kauli hizi saa nyingine inabidi kuwa nazo makini sana. Unaweza ukaongea kitu kidogo watu wakaacha kabisa kujadili masuala mengine ya msingi ambayo ya kisera na tunasema zile manifesto, ilani ya uchaguzi ya mgombea, wakaanza wakaflip kwa sababu kuna maadui zako. Kwa hiyo na wao wana capitalize. Sasa kilichotokea baada ya yule kuzungumza hivyo, Kamala Harris akaichukua ile na akaenda kwenye community pale Marekani ya wa Puerto Rico na kuwasifia, nyinyi ni watu wazuri sana, mimi na serikali yangu nitawapa kipaumbele. Kwa hiyo yeye sasa akawa kama ni mstaarabu kwao. Kwa hiyo ile, na kuna wasanii maarufu ambao wana asili ya Puerto Rico na Kilatini wakawa wamesema Republican wasipigiwe kura.
Jennifer Lopez actually wazazi wake wote ni wanatoka Puerto Rico.
Exactly, unaona vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wakasema wapigiwe kura, na wengi wamejitokeza, wengine baada ya hilo sakata walikuwa kama wako nyuma hivi. Sasa kuna mambo mawili, either ni kwa makusudi au bahati mbaya. Maanake nasema bahati mbaya kwa sababu Joe Biden ameshaonekana akifanya blunders, yani ameshakuwa akifanya makosa makosa hata kabla ya uchaguzi kwenye baadhi ya vitu. Sasa kwenye hili bado wadau na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanashindwa kuelewa kwamba ni sahihi alikuwa ni amefanya kwa makusudi au la. Siku ya pili, wakati Kamala Harris akiendelea kucapitalize kwenye hilo na upande wa Donald Trump na kempi yake wakiwa kwenye defense zone kwamba wanajitetea, akazungumza kwamba actually garbage ni wafuasi wa Trump. Sasa wafuasi wa Trump maanake kuna chama cha Republican, kuna raia wengi wa Marekani. Kwa hiyo maanake nani, kama tunazungumzia uchaguzi huu huko watu wamekabana koo, maanake ni zaidi ya asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo kama ni voters ni milioni 100, maanake zaidi ya milioni 50 wanamsupport say Trump. Kwa hiyo hawa wewe unawahitaji pia ni garbage. Kwa hiyo yani mtu anakuwa garbage kwa sababu ana exercise au anatimiza wajibu wake, uhuru wake wa kidemokrasia wa kuamua mgombea ambaye sheria zenu za nchi zimempitisha. Kwa hiyo Republican nao, yani ndio hilo sasa, ndio maana nasema sijajua, kwa sababu kuna taarifa zinazoonyesha kwamba mpaka sasa hivi bado Joe Biden hajawa na furaha kwa sababu timu ya Harris, Kamala Harris, imekuwa ikijaribu kumweka kando, na ndio maana hata kwenye kampeni zake haonekani onekani, kwa sababu wanaamini kwamba huyu bwana huyu hana upepo mzuri.
Kwa hiyo ukijihusisha naye ni kama na wewe utachafuka.
Takula kwako.
Sasa ni kitendo ambacho pia yeye kama sitting president ni kama kinamuumiza. Yani imagine Kamala Harris amefunga kampeni zake Washington, nyuma ndio ilipo ikulu ya Marekani, nyuma yake tu yeye alifungia Washington. Sasa kwenye hilo tukio Joe Biden hajaalikwa, hayupo. Kwa hiyo watu wanatafsiri kwamba kuna namna campaign team ya Harris ina distance Joe Biden. Sasa na yeye kama binadamu of course anashangaa kwamba jamani, mimi ni rais, huyu alikuwa ni makamu wangu wa rais, inakuwaje mimi nakosa heshima hiyo ya nini? Lakini na wao wanaogopa kwamba huyu bwana anaweza akaja hapa, kwa sababu kuna namna anaonekana amepoteza ile nguvu ya ushawishi kwenye siasa za Marekani.
Kachafua aliye.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna wanajaribu kumtenganisha huyu. Sasa siku ya pili yeye kuzungumza na watu wa jamii ya Puerto Rico kwenye Zoom, halafu akasema yani trash au takataka ni wafuasi wa Trump. Halafu Trump akalichukua akasema jamani, kama mlivyosikia, na ameiweka mpaka kwenye Instagram account yake, niliona amepost kabisa ile statement kwamba wafuasi wote wa Donald Trump ni garbage.
Ni trash.
Unaona, ameiweka hivyo. Sasa na ukisoma comment za pale chini watu wakawa wanalalamika ametutukana nini. Kwa hiyo Trump amecapitalize kwa msingi huo, this is politics. Kesho yake akachukua gari la takataka, kwa sababu wale ni wafanya, unajua unaonyesha kwamba mimi watu wangu kama na wasupport hawa watu wanaofanya kitu kama hiki, manake hawa watu, huyu bwana na Democrat wanachukulia kwamba ni takataka. Kwa hiyo wanazidi na wao kutumia hiyo kucheza na saikolojia ya wapiga kura. Kwa hiyo upepo ulikuwa unakwenda vizuri kwa Democrat kutokana na kauli ya yule comedian, lakini Republican wamesawazisha matokeo yake sasa.
Wamejifunga wenyewe.
Ni kama wamejifunga goli, alafu imekuwa 1-1 na ngoma inaendelea pale pale ilipokuwa.
Kwa mara nyingine Biden amewa yeah.
Amempiga mtama kidogo, kampiga mtama Kamala Harris
Katoa boko.
Kwa ana kila sababu ya kumkwepa.
hapo.
Tumesikia jinsi ambavyo hiyo kauli ilimfanya hivi karibuni Kamala kuweza kucapitalize kwa Latinos, lakini pia ukiangalia kwenye interview nyingi ameenda kwenye platform za blacks zaidi, kwa hiyo anajaribu sana kuwa karibu na blacks. Hebu niambie, unadhani kura za Wamarekani weusi na wenye asili ya Kilatino ama na Wahindi vile vile au Asians ina umuhimu gani kwa Kamala? Kwa sababu wengi kule ni wale ni Wamarekani wenyewe wazungu kabisa, lakini hawa minorities wana nafasi gani kwa jamaa, kwa mama Kamala?
Kipindi cha uchaguzi kama hiki, kura kama hizo kusema kweli zinakuwa zina umuhimu sana kwa Marekani, kwa sababu Marekani ni taifa ambalo tunasema ni moja ya mataifa ambalo yako very diversified, yani tunasema yale mataifa ambayo yana mgawanyiko sana wa jamii mbalimbali za watu. Na mwenyeji mwenyewe mwenye Marekani yake walikuwa ni wale ma Red Indians, wale ndo walikuwa wenyewe. Baada ya pale wakaja wakachanganyika, ndo wazungu hawa wakawa wengi kutoka Uingereza, kutoka wapi. Lakini baada ya hapo pia kuna nadhani wanafuatia blacks wanakuwa ni wengi zaidi kama wenyeji wa pale au kama wazawa wenye haki ya kupiga. Lakini mbali na hivyo pia kunakuwa kuna hawa tunasema ndo kama hao umewasema Red Indians au Indians. Lakini pia mbali na hao pia kuna au Indians wanakuwa kama wa Mexico fulani hivi. Lakini mbali na hao pia kuna hao sasa au kama hao wa huko Puerto Rico na nani. Lakini ukirudi sasa kuangalia kwa nini Kamala au watu hawa wana umuhimu gani, sio tu kwa Kamala, hata kwa Trump mwenyewe. Hata Trump mwenyewe amekopo na yeye akijitahidi au akijaribu kujisogeza zaidi na kufanya mambo mbalimbali ambayo yataonekana kwamba yeye yupo pamoja na hawa watu yani yuko pamoja na watu weusi. Na yeye kuna muda pia alikuwa anasema Joe Biden ndiyo ambaye kama ana ubaguzi, yeye ndio ana ubaguzi na watu weusi. Kwa hiyo kwa binafsi yangu mimi naona kura za watu weusi au watu wao weusi zinakuwa zina umuhimu sana, na umuhimu wake ni kwa nini? Kwa sababu makundi ya Marekani yamegawanyika gawanyika na makundi yote yanakuwa na umuhimu. Na mbali na hivyo pia unakuta kwa mfano hili swala la Gaza. Swala la Gaza peke yake ilikuwa inasemekana kwamba kuna kura zinaweza zikakosekana, na labda Upande mmoja unaweza ukakosa kura hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya approach ya jambo lile au approach katika tatizo hili la Gaza. Kwa mfano tutachukulia mfano labda upande wa Joe Biden, na ndio maana utaweza ukaona Kamala Harris yeye alivyoingia alisema kwamba yeye approach yake kwenye vita vya Gaza itakuwa tofauti, na hata sasa hivi amekuwa anaonyesha kwamba mimi labda nikiingia solution itapatikana, suluhu itapatikana na tunaweza tukafikia muafaka na kati ya serikali ya Israel pamoja na Hamas. Yeye amekuwa amejiweka hivyo na kuonesha kwamba msimamo wake yeye ni katika kutafuta amani. Lakini mbali na hivyo pia unakuja kwa upande wa Donald Trump. Donald Trump yeye ameshaonesha wazi kwamba Hamas hawa ni watu wakatili, ni watu wabaya. Sasa pale Marekani kuna watu ambao hili tu jambo inasemekana kuna watu wenye asili za Middle East ambao ni wengi sana. Ni wengi sana na idadi yao ni significant kwa sababu katika kura hii ambayo tunasema kwamba watu hawa wamefungana labda 50-50 na ushindi unaweza ukawa ni mwembamba sana, labda mtu akashinda kwa asilimia labda 3% au 5%. Kwa hiyo unapoongelea kura hata 10,000 au kura 11,000, 12,000 ni kura ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo makundi kama haya, for instance kwenye hili jambo la Gaza, hawa wanaosemwa kwamba labda watu wenye asili ya Middle East, hawa Arabu ambao au wenye asili ya Uarabu ambao wanaishi Marekani pia, lakini wana haki ya kupiga kura pia. Hili jambo la Gaza peke yake linaweza likatosha kuamua wao wampigie kura nani. Kwa hiyo makundi kama haya kama vile Blacks na wengine yanakuwa yana umuhimu sana, na pengine Kamala yeye kwa sababu ana asili ile ya weusi au asili ya rangi nyeusi inaweza pia ikachangia kwa yale makundi kuona labda twende na mweusi mwenzetu, pengine inaweza ikawa nafuu kwetu. Na haya makundi pia huwa na yenyewe yana, tunasema yana miungano yao au miungano yao, ama tunaweza tukasema yana kama mashirika yao ambayo wao kama wao wanakuwa wameamua waende na nani, na wanakuwa wanaambiana bwana, mtu fulani huyu ndio tujitahidi twende naye, huyu ndio kwetu anaweza akatufaa. Kwa hiyo makundi haya yana umuhimu sana kwenye kuelekea kipindi hiki cha tunasema cha lala salama, au kipindi hiko cha kumpata. Yani kila mgombea alikuwa anaona kwamba mimi nikienda na hawa au nikijitahidi hapa, nikicheza vizuri karata zangu naweza nikavuka na kuweza kushinda.
Okay, sawa. Kasma, ulishare juzi kitu kuhusiana na kwamba tayari kuna hizo tetesi wizi wa kura na nini. Kuna makala hapa imeandikwa na CNN. Of course CNN tunajua upande wao ni upi, upande wa Kamala. Lakini wanasema kwamba how Donald Trump is laying the groundwork to dispute the election results again, kwamba anatengeneza kama mazingira ya kuja kukataa matokeo kama alivyokataa kipindi kile ambacho alishindwa na Joe Biden, sio?
Mazingira.
Tuanze kwanza na hiyo kwa sababu kuna makala pia ambayo hicho unachokisema ni kweli. Nimeona BBC hapo wameandika kwamba uvumi, madai ya kupotosha na uongo wa moja kwa moja kuhusu upigaji kura na udanganyifu unafurika katika maeneo ya mtandaoni kwa idadi isiyowahi kushuhudiwa kabla ya uchaguzi wa Marekani. Mamia ya matukio yanahusisha madai ya ukiukwaji wa taratibu za upigaji kura yanakusanywa na kusambazwa na watu binafsi pamoja na makundi huru na yale yanayohusiana na chama cha Republican. Idadi ndogo ya machapisho pia inatoka wanachama wa Democratic. Republican ndio wana wasiwasi sana kwamba wataibiwa, na Donald yeye pia amekuwa akisema hivyo.
Kwanza naweza nikasema kwamba sio kuandaa mazingira, ni facts, ni ushahidi ambao upo, umeonekana. Kuna ballots, yale masanduku ya kuwekea kura yamekamatwa, yapo. Kuna system ambazo nadhani nilishare na nani na labda ni kuoneshe wewe wakati mimi naongea, unaweza ukanisaidia kueleza. Inaonyesha kwamba unataka kumpigia mtu kura, alafu actually wanataka kumpigia Kamala kura, alafu inagoma no, wanataka kumpigia Donald Trump kura.
Donald Trump.
Hii hapa Yanga, umeiona eh?
Ya, niliona. Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yameandaliwa, yani kama nilivyosema, Kamala Harris kutokana na ukiangalia mtu kama Carl Taxon katoa facts, undeniable facts kwamba she is owned by BlackRock. BlackRock is BlackRock, ni ndo wanaoendesha dunia capital. Wameinvest billions of money sehemu kama Ukraine, Na zingineo. Trump akiingia, akishut down war na kujitoa pale, wanaingia hasara kubwa sana. Wao ndo wana own Boeing, wao ndo wana own Raytheon, wao ndo wana own Northrop Grumman na wengine wote wenye kutengeneza hizi silaha. So yani unaona ule mchezo mchafu ambao tunauonaga Afrika ndo ambao unatokea sasa hivi Marekani. Ballot za uongo, system ambazo watu wanaweza wakachezesha. Alafu kitu kingine ambacho watu wakijui, our migrants ambao wameachiwa kwa kiasi kikubwa sana wameletwa makusudi kwa sababu ya kuongeza idadi. Actually kuna baadhi ya states ambazo wamepitisha sheria kwamba unaweza ukapiga kura bila kuhitajika kuombwa utoe uthibitisho wa uraia.
Uraia.
Kwa maana kwamba wewe ukienda pale unaamua tu upige kura. Trump ameshaweka msimamo wake kwamba mimi nitawaondoa illegal migrants, wahamiaji haramu. Na kama wewe ni inasemekana wameingia zaidi ya milioni 10 illegal migrants, wengine wakiwa ni wahalifu, watu wametoka jela na wengine. Sasa wewe kama wewe ni illegal migrants, unajua kuna uchaguzi, mmoja amesema atatu protect na wamepewa nyumba bure, wanapewa chakula, wanapewa, yani wanatengenezewa mazingira. Na hii ni kitu ambacho watu kama kina Tucker Carlson wanasema using American taxpayer money, kutumia kodi ya Wamarekani, wametengenezewa mazingira mazuri sana. So wewe umetengenezewa mazingira ambayo uko comfortable na ambaye ana protect hiyo, unaweza ukampigia kura. Na wakati huku kwa upande wa pili kuna mtu anasema akiingia tu wewe wote anakufukuzeni. Kwa hiyo pia hapa tuzingatie kwamba kwanza kuna mchezo wa kuiba kura ambao tuutegemee. Cha pili kuna illegal migrants ambao pia watakuja ku play a big part kwenye upigaji kura. Nimalizie kwa kusema kwamba yani nadhani kuna umuhimu sana nchi za kutoka Afrika na kwengine wapeleke watu waende wakasimamia uchaguzi wa Marekani, kwa sababu kuna mchezo mchafu unakuja kuchezeka. Yani yes, lazima yani I'm very serious, lazima kuwa kuna independent.
Tupeleke wawakilishi pia. Moderate nini wanaitwaje kwa Kiingereza?
Election observers
Observers, yeah.
Yes, inatakiwa waende kwa sababu ripoti zipo.
international, wa kimataifa.
Na hiyo mtu kama CNN of course CNN inajulikana ni kambi ya nani, lakini wakishaanza kuongea ina maana kinasema kisemwacho kipo. Kwa hiyo inabidi watu waende international observers kwenda kuhakikisha kwamba anaishi demokrasia inaendelea. Wale ni nchi ya demokrasia, lazima demokrasia ipewe kipaumbele.
Sawa, swali hilo hilo la mashaka ya kuibiwa kura, Henry, ina make sense?
Unajua kwa sababu ni jambo ambalo linajadiliwa na Marekani wenyewe. Donald Trump ni Marekani na tunakumbuka mwaka 2016 nafikiri kuna kitu kinaitwa January 6 insurrection,
Yeah.
Insurrection, yes.
ambapo wafuasi maelfu kwa maelfu wa Donald Trump walivamia sehemu panapoitwa Capitol Hill ambako ndo kuna bunge kubwa pale la Marekani, na walikuwa wamevamia na walifanikiwa kuvunja vunja pale na kuingia ndani na kufanya vandalism tunasema kubwa sana, na baadhi ya maseneta wale wa bunge ilibidi wakimbie ku save maisha yao na vitu kama hivyo. Ni kwa wao vyombo vya habari ulimwenguni vilisema the dark days in American democratic history, yani ni kama wakati mweusi kwamba tumezoea kuona haya mambo yakifanyika. Wao wamekuwa wakisema haya mambo ya wizi wa kura na rapsha za kwenye chaguzi zikifanyika zaidi kwenye nchi za Afrika. Kuna nchi wao wameshazi lebo kwamba huko ndiko ambako magumashi tunasema huwa yanafanyika, lakini sio Marekani, sio Uingereza, wana nchi za ulimwengu wa kwanza zinajiita.
Civilized country.
Sasa Donald Trump anaamini kwamba, na ilitokea mpaka kesi zilifunguliwa, yani lile jambo lilikuwa, it was a contested election. Yani ni uchaguzi uliokuwa na mabishani makubwa sana baada ya Joe Biden kutangazwa kuwa mshindi. Sasa kama wao walifikia hatua hiyo, swali la msingi ni kwamba, na mpaka leo hii wanasiasa wa Republican, mi nafuatilia sana siasa za Marekani, wanasiasa wa Republican asilimia zaidi ya 90 kila wakizungumza Wanasema that election was rigged. Wanatumia hili neno kwamba uchaguzi ule ulivurugwa. Wale ni Wamarekani, ni wanasiasa wakubwa, wameamua kusema kwa sababu za kisiasa au wamesema kwa sababu kuna vitu vilionekana havikwenda sawa. Kwa sababu nitakukumbusheni ule uchaguzi mwaka 2020, wakati kura zinapigwa hizi za electronic, aliyekuwa anaongoza alikuwa ni Donald Trump kwenye kura za kielektroniki. Baada ya kura za bahasha, mail zinaitwa hizi, ambazo zinawasilishwa kwa njia ya mail, kuanza kuingia, matokeo yakaanza kuonekana, Joe Biden ndo anaongoza na mpaka akashinda. Sasa zipo taarifa ambazo baadhi wanasema kulikuwa kuna hiyo rigging kwa watu wa Republican. Hilo jambo Donald Trump amelizungumza miaka yote minne mpaka sasa hivi. Wakina Giuliani yule mshauri wake analizungumza mpaka leo. Tucker Carlson kwa nini hawajawahi kukamatwa na kushtakiwa kwamba mnazungumza vitu ambavyo ni si sahihi? I don't know. Lakini kimsingi nafikiri pengine wana sababu zao, na haya mambo muda unavyokwenda inawezekana pia tunakuja kuelewa kwamba hakuna mfumo ambao uko perfect wa kidemokrasia duniani, hakuna. Kwa sababu kama viranja wa demokrasia wao wenyewe, maanake tungezungumza sisi huku ingeonekana tunachafua, na wakajaribu kusema Urusi walikuwa wana interfere. Hata sasa hivi nimeona tena wameanza kurudia na hizo taarifa kwamba Urusi wanasaidia kueneza propaganda kuhusiana na changamoto za uchaguzi za Marekani. Again, japokuwa zipo finding ambazo yani zipo ripoti ambazo zilitolewa na mamlaka za Marekani zikisema hakuna ushahidi unaoonyesha Urusi waliingilia uchaguzi wa Marekani kama ambavyo ilikuwa inatamkwa. Kwa hiyo huu wasiwasi huu inawezekana kuna sababu za msingi, kuna changamoto kweli. Mimi sitaki kuamini kwamba hizi nchi kwamba wao wako perfect. Wanataka kuiaminisha dunia hivyo, lakini sio kweli. Na muda huwa una ukweli huwa una tabia ya kuchelewa. Wanasema ukweli huwa unapanda ngazi, uongo unapanda lifti. Kwa hiyo huu ni ukweli ambao umekuwa ukipanda ngazi gorofa ya 50, lakini tulipofika sasa umeshafika kwenye gorofa labda ya 48. Ndio maana kuna vitu kuna vitu sasa vinaanza kuwa bayana.
Nakaribia kufika mwisho.
Na tukumbuke Donald Trump amesema atakubali matokeo kama atajiridhisha kwamba kila kitu kilikuwa fair, kwamba the election was fair.
Nimeshindwa kihalali.
Sasa hiyo inakueleza nini? Maana yake yeye anaamini their forces, yani kuna nguvu, powerful forces ambazo they are operating against him. Hicho ndo anachokiamini yeye na timu yake. Na kama tumenukuu, hata Elon Musk amekuwa akizungumza, yani ni kitu ambacho wa Republican na ni wengi na raia wa Marekani wenyewe wanasema hivyo. Kwa nini wao huwa wanachukua public opinion ya wengi kujaji chaguzi zetu za Afrika? Yaani kwa mfano ikitokea Afrika walio wengi wanasema haikuwa sawa, haikuwa sawa. Wanasema majority ya watu hawakubaliani. Hata Venezuela. Venezuela wa Marekani wanasema uchaguzi uliofanyika mwaka huu ambapo Maduro amekuwa rais, amemshinda bwana Gonzalez ambaye sasa hivi nafikiri amekimbilia huko Hispania uhamishoni. Wao wanasema kutokana, sio report, kutokana na opinion ya wengi uchaguzi unaonekana haukuwa free and fair. Kwa maana hiyo ule rais aliyeshinda ni Gonzalez kutokana na dissatisfaction za supporters wengi wa Gonzalez ambaye ni mpinzani. Sasa kwa nini tusitumie standard hiyo hiyo kujaji uchaguzi wao na wao, kwamba Wamarekani walio wengi wanaonaje? Kwa sababu mmekuwa na utamaduni wa mtu kukubali. Sasa kwa nini imefika sehemu watu wanaanza kuwa na mashaka? Pengine kuna vitu ambavyo haviko sawa. Na hii ni ishara kwamba Kuna baadhi ya vitu pengine haviko sawa.
Okay. Haviko sawa.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo kuwaelewesha tu kingine wana GPS ni kwamba uchaguzi wa Marekani kuna kura za aina mbili. Kuna zile zinazoitwa popular votes, ambapo hizi ni kura za wananchi. Hizi ni kura zinazopigwa moja kwa moja na raia wanaostahili kupiga kura. Kila raia anayepiga kura huchangia kwenye idadi ya kura zote za wananchi ambazo huonesha ni mgombea gani anapendwa zaidi kitaifa. Hata hivyo, kushinda kura za wananchi pekee hakuleti ushindi moja kwa moja kwenye uchaguzi wa rais. Tuliona kwenye uchaguzi wa Donald na Hillary, Hillary alikuwa na popular votes zaidi. Alafu kuna zile zinazoitwa electoral votes ambazo katika mfumo wa uchaguzi wa Marekani kila jimbo lina idadi fulani ya kura za uchaguzi, electoral votes, kulingana na idadi ya wabunge wake ambayo inategemea idadi ya wakazi wa jimbo hilo. Kura hizi hutolewa kupitia ujumbe wa Electoral College na hutumika kuamua rasmi mshindi wa urais. Kila jimbo lina kanuni zake. Mengi yanatumia mfumo wa mshindi anachukua yote, winner takes all, ambapo mgombea anayepata kura nyingi zaidi za wananchi katika jimbo hilo hupewa kura zote za uchaguzi wa jimbo hilo. Jumla ya kura za uchaguzi ni 538 hizo electoral votes, na mgombea lazima apate kura angalau 270 ili kushinda uraisi. Sasa kwa kifupi ni kwamba kura za wananchi zinaonyesha mgombea anayependwa zaidi kwa idadi ya wapiga kura kote nchini, lakini kura za uchaguzi ndizo zinazoamua rasmi mshindi wa uraisi. Sasa iwapo Donald Trump atashinda uchaguzi Jumanne, itakuwa ni mara ya pili peke yake kwa mtu kurudi Ikulu baada ya kuwahi kushindwa katika jaribio la awali la kuchaguliwa tena kama rais. Kihistoria ni Grover Cleveland pekee ndiye aliyewahi kufanya hivyo. Aliapishwa kama rais wa 22 mwaka 1885, kisha akashindwa katika uchaguzi wa mwaka 1888, lakini akarejea tena na kushinda mwaka 1892 na hivyo kuwa rais wa 24 wa Marekani. Masubi, unamuona Trump akiwa akitengeneza historia ya pili Marekani?
Kwangu mimi naweza nikasema ni 50-50. Kwangu mimi ni 50-50. Trump anaweza akashinda, Kamala anaweza akashinda. Kwa nini? Kwa sababu tumeona ingekuwa kipindi kile cha Biden tunaona Trump jinsi gani alikuwa yuko ahead, lakini baada ya huyu mwanamama Kamala Harris kuwa amechukua nafasi ile ya Biden, tukaona mambo yamebadilika. Na wakati hapa sasa hivi tupo kuna taarifa moja imepita hapo ya Al Jazeera ikionyesha kwamba kuna ile kwenye jimbo la inakuwa ni Iowa, sijui Iowa, yeah.
Ayo, ya.
Ile Iowa anaongoza Kamala kwa 3%. Na katika ule uchaguzi ambao tunasema unakuwa ule uko tight sana au uko umeshikana hivi, hata 1%, 2% zinakuwa zinamata sana, yani zinakuwa zina uzito sana. Kwa hiyo mimi naona 50-50, lakini kama alivyogusia Sma, uchaguzi wa Marekani dunia nzima inaangalia. Urusi wanafuatilia, Tanzania tunafuatilia, nchi za Kiafrika kiujumla, Ujerumani inafuatilia, Japani inafuatilia. Kuna watu wako matumbo joto, na ndio maana kuna kipindi kukawa kuna ile tunasema Trump proof, yani kuna baadhi ya viongozi walikuwa wameanza kwenda kujikomba, yani inabidi aende akifika Marekani amtafute Trump aende akaongee naye. Zelensky mwenyewe tu huyu hapa mwenyewe alienda mara ya mwisho hii akawa kaenda na kwa Trump kabisa akaongee naye. Just watu wanajaribu kutengeneza mazingira kwamba huyu mtu atakayekuja sasa, ikitokea yeye ndo amekuja, tunaishi vipi? Kama nilivyosema, taifa la Marekani uchaguzi wake unamata. Kwa nini? Kwa sababu tangu kuisha kwa vita vya pili vya dunia Marekani anajulikana nguvu zake kijeshi, nguvu zake kiuchumi, wanakaribia sasa hivi trilioni 30 kasoro za GDP, na uchumi wao ndo unaweza tukasema ndo moja ya chumi zinazokuwa kwa kasi sana, wakiwa wanakuwa kwa zaidi ya 4.7% kila mwaka, na ukiangalia ukilinganisha na wenzao mataifa mengine mengi ya ukiangalia ya Ulaya mengi yameshadondoka, hayana ukuaji huo. Ukuaji wa 4% so ukuaji wa mchezo. Naona kuna nchi zile za Kiafrika ambazo zinakuwa kwa kasi hiyo. Ni kwa hiyo kama vile Kenya, Tanzania tunakuwa kwa 5%. Kwa hiyo ni ukuaji ambao si wa kitoto, lakini ukubwa wa Marekani unaonekana hapo. Lakini Marekani tunasema wameshikilia uchumi wa dunia, tunajua mafuta wana influence kiasi gani. Ukiangalia Mashariki ya Kati wameshikilia, na ndoo tunaweza tukasema pia nchi ambayo ina stoko ya kutosha ya dhahabu, ina stoko ya kutosha yani tunasema ile strategic reserve au Tunasema tuiweka akiba ya kimkakati ya mafuta ni kubwa yani kuliko nchi zote zile duniani.
Akiba ya kimkakati.
Tunaweza tukaona hata kile kipindi cha vita vya Urusi palipokuwa na shida, Saudi Arabia walivyokataa kuongeza uzalishaji, Marekani wenyewe waliamua ili dunia isipate mshtuko, wakatoa ile akiba yao ili kuweza kufix hapo. Kwa hiyo Marekani inamata sana. Mataifa ya Ulaya, Uingereza, Ufaransa, Japani wenyewe wanaitegemea Marekani. Marekani ukiongelea, tunaongelea kina Jeff Bezos, tunaongelea kina Elon Musk na mabilionea wengi sana wanatokea Marekani. China inaweza ikawa ni nchi inayofuatia kwa GDP baada ya hiyo, lakini baada ya Marekani, lakini haina mabilionea. Uchumi wake haupo kama Marekani ambao mtu mmoja anaweza akawa na fedha nyingi kiasi hicho. Tunamuona kilichomkuta Jack Ma. Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo ina umuhimu sana. Nani atakayekuja, kwa nini aje, kwa baadhi ya watu itakuwa ina umuhimu sana. Sasa hivi tuna vita, amegusia pale Sma, tuna vita vinaendelea Urusi, tuna vita vinaendelea hivi vya Israel na Hamas, lakini kaishafungua na sehemu nyingine tena front nyingine anapigana Lebanon. Hapo hapo kuna hatihati pengine na Iran zinaweza zikazuka vita. Kwa hiyo rais anayekuja atakuwa na umuhimu sana. Na rais wa Marekani ukitaka kujua na umuhimu, unaweza ukaangalia kwa unaweza ukaangalia labda kwa au rais aliyopo na umuhimu gani. Unaweza ukaangalia maamuzi ya JCPOA yale ambayo yalifanywa na Barack Obama, maamuzi ambayo yalikuwa sasa, bwana Iran tunakutolea vikwazo, tunakutolea vikwazo, lengo wewe uachane na mpango wako wa kutengeneza silaha za nyuklia, mpango ambao ulipingwa vikali sana na wale Waisraeli wenye misimamo mikali ikiwemo tunajua kina kindo wao kina Smotrich sijui Netanyahu, watu wote nchini Israel wakaupinga ule mpango. Na kusema kweli, kama Iran angekuwa katolewa vile vikwazo mpaka leo hii, pengine Iran angekuwa ni angekuwa amekuza GDP yake. Sasa hivi ana GDP ya dola milioni mia, ya dola trilioni, dola bilioni 400. Kwa hiyo angekuwa ameikuza pengine hata anakaribia labda 600 au 700. Kwa hiyo alivyokuja Trump akawa ametoka kwenye ile JCPOA. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu rais huyu ana maamuzi haya, huyu anaingia ana maamuzi haya. Kwa hiyo rais atakayeingia atakuwa ana maamuzi, lakini pia tunategemea kwamba kuna vitu tutaona mabadiliko. Akija Trump kuna vitu tutaviona, akija Biden no, akija huyu Kamala, kutakuwa kuna vitu pia tutaviona kwa upande wa siasa za kimataifa, namna gani Marekani inashirikiana na nchi nyingine kama vile wale washirika wake, lakini pia katika hii migogoro sasa inayotokea labda mashirikiano na China, migogoro kama kule South China, migogoro kama kule kwenye peninsula ya Korea, kote tunategemea tuone mabadiliko.
Kamala Harris.
Lakini pia ndani ya Marekani kuna mambo mbalimbali yamekuwa yanagawanya. Tunaona Democrats wanaamini hivi, Republican wanaamini hivi katika mambo kama vile ya migration au wahamiaji wale wanaotoka kwenye nchi zile za jirani kama vile Mexico na nani. Kuna masuala kama vile masuala ya umiliki wa silaha ambayo yamekuwa yanawagawanya wenyewe Marekani kwa muda mrefu. Lakini mbali na hivyo kuna jambo tunasema masuala kama haya ya mbali kuna jambo lile la abortion, utoaji mimba ile. Hawa wanaamini hivi, kuna ambao wao wanaamini mimba ni haki ya mwanamke mwenyewe inabidi atoe. Wengine wanaamini hapana, hii inabidi iamuliwe kwenye majimbo yenyewe ndio yaweke sheria zake. Kwa hiyo wana mambo yao pia ya ndani ambao rais atakayeingia anaweza akaamua ni kiasi gani yaende au yafanyike. Unaweza ukaona hilo jambo tu la mimba, Trump alivyoingia kwa mara ya kwanza akawa amerudisha, akasema ile kesi irudi kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu kulikuwa kuna kesi ambayo inasema kwamba mimba iliamuliwa miaka ya 70 kwamba mimba sasa iwe ni haki ya mwanamke mwenyewe kujiamulia. Sasa yeye Trump akasema irudi kwenye majimbo, majimbo waamue wenyewe. Kama nimekosea Henry atanirekebisha. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ndivyo ninavyoona hivyo.
Okay. Sawa, sasa kuna majimbo ambayo ukichukua kura, ukilipiga lile, unakuwa umechukua mzigo wa kutosha. California lenyewe lina electoral votes 54, Texas ina 40, Florida 30, New York 28, Illinois 19, Pennsylvania 19, Ohio 17, Georgia 16, North Carolina 16, 15 Michigan na mengine 14, 13, mengine mwisho kabisa kama Wyoming 3 peke yake. Kwa hiyo haya majimbo ukisikia mtu amepiga Texas na California, anakuwa amepiga mzigo wa kutosha. I can't wait kuona zile presentations za Wolf Blitzer za zile wanaita wana project. It's a projection now, Harris tax California, ukisikia hivyo, ama Trump tax for right Florida na vitu kama hivyo, inakuwa ni very very intense kwenye matukio kama hayo. Guys, mmefuatilia kampeni za uchaguzi huu. Baadhi tumezungumzia maneno wanaorushiana na vitu kama hivyo. Kwa kila mmoja, tukianza na Sma, nani ambaye umependa sera zake na kuact kama rais kweli ambaye ni amiri jeshi mkuu?
Yani hapo ni kuchagua kati ya natamani nipate neno ambalo jepesi kidogo yani ni kwamba hichi ndo tulicho nacho, hata kama sio type yangu, lakini ndo kilichopo hichi.
Papa alisema chagua muovu kidogo.
Yeah, basi papa kanisaidia kwamba kuna waovu wawili hapo, chagua yupi ambaye kidogo ana Sasa kila mmoja kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo vina afadhali huku vina afadhali.
Sio muovu sana.
Mimi naweza nikasema kiasi fulani naelekea upande wa Trump kwa sababu ana baadhi ya misimamo ambayo namuunga. Mfano hizi issue ya watoto kufundishwa ushoga shuleni, watoto mambo ya drag queen, anasema inakuwaje leo mnakataza Biblia au maneno ya Mungu yasisemwe shuleni, yasifundishwe shuleni, lakini mnakubali drug shows, mnakubali mambo ya ushoga, mnakubali vitu kama hivi, umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ana msimamo fulani ambao mimi binafsi naukubali, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo sikubaliani navyo, especially katika support yake dhidi ya nchi ambazo let's say kama Israeli ashasema kwamba anamsupport Netanyahu anatakifanya na Netanyahu anatakiwa amalize. Kwa hiyo yale mauaji yote ambayo tunayaona kule yeye anayasupport. Kwa hiyo kati ya hawa wawili
Katika wao waovu wawili, muovu yupi wa afadhali?
since there is no choice, hakuna choice yoyote. Aise, mimi hapo nashindwa kuchagua, japokuwa ukiniuliza nani ambaye huenda akashinda au kwanza nijibu ili kati yao wawili.
Yeah, unaweza ukamaliza kabisa.
Aise, kati yao nikiangalia ni sioni
Upepo unaenda wapi?
upepo hapo vitu vikubwa vile ambavyo tunatakiwa wajue. Kwanza hapo umetajia Electoral College. Hiyo ni kama fail safe. Hiyo ni mifumo ambayo imewekwa ili wanaorun the deep state, wanaorun waweze kumfikisha mtu wao wanayemtaka wao, hata kama popular vote, hata kama nyinyi raia mmechagua vitu vingine. Ila kila nikiangalia kati ya mtu, kwa sababu unajua kuna indicators ambazo ukiangalia zinakupa mtu kama Ben Gvir wa Israeli anaonyesha kabisa kumsupport Trump na yuko nani yuko anampa kipaumbele, ukizingatia kwamba kuna AIPAC ambao ndo wana influence kubwa sana katika hivi vitu. Lakini upande wa pili ukiangalia watu kama kina BlackRock na wengine ambao kwenye military industrial complex, huku kuna Kamala. Mimi nampa nani kidogo advantage kidogo Kamala Harris kutokana na aina ya mfumo ambao anausupport kuendelea kwa vita vya Ukraine. Of course anaendelea kuisupport Israeli japokuwa sio kama wanavyotamani, lakini anaendelea kusupport huko na na mifumo mingine ambayo ipo. Nadhani ana nafasi kubwa zaidi kutokana na power ambazo ziko nyuma yake. Ukimwangalia Tucker Carlson anakuambia she's owned by BlackRock. Kwa hiyo ukiangalia watu kama hao ambao wako nyuma yake, nadhani Kamala anakana.
BlackRock ni nini?
BlackRock ni entities. Ni entities kwa Kiswahili sijui nisemaje, au unaweza kasema ni mashirika ambayo ndo yanaongoza makampuni duniani.
Makampuni au?
Wanaita capital management firms. Yani chagua kampuni yoyote ambayo unaifahamu wewe duniani, ambayo ina thamani kubwa na inafanya vizuri, shareholders wakubwa ni BlackRock.
Kama Disney labda aseme.
Kwa hiyo ingia Disney, ingia CNN, ingia Lockheed Martin, ingia kwenye Pfizer, ingia kwenye Moderna, ingia wewe, pita kokote ambao unajua makampuni makubwa, alafu angalia, utakuta kuna makampuni matatu. Ya kwanza ni BlackRock, Vanguard na Wall Street na State Street. Hayo matatu ndo the largest capital management firms duniani, na hao ndo wanaorun kila kitu. Kwa hiyo wakiwekeza, I don't know kama watu wanafuatilia, juzi walienda Ukraine wakakaa na Zelensky na wamewekeza hela nyingi na vitu kama hivyo. So those are all investment zake. Kuna issue ambayo watu hawajui, juzi kulikuwa kuna wao BlackRock na World Economic Forum yao ndio same. BlackRock sasa hivi wako katika process ya kununua nyumba. Kuna sehemu wanasema World Economic Forum anakuambia you will own nothing but you'll be happy. Hutomiliki chochote lakini utakuwa happy. Moja ya kitu ambacho hawajui, kuna baadhi ya siri behind nani illegal migrants kuingia wengi ni kwa ajili ya kushusha thamani ya labor Marekani, kwa sababu wale Marekani ambao wako, labor in Marekani is very expensive, ndio maana zinakuwa outsourced kwenda China. Sasa unapoleta cheap labor, ina maana wale ambao wa Marekani ambao wapo watashindwa kupigana, kushindana na cheap labor ya illegal migrants. Kwa hiyo wana two options, either washuke chini wawe on the same level na wale illegal migrants, au wakubali hali ilivyo, wasibaki na msimamo wao, wapoteze kazi zao. Watashindwa mortgage imepanda ukifuatia interest rate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo BlackRock sasa hivi, sijui hata ngoja niashie hapo, lakini kwa ufupi BlackRock wako kwenye process ya kununua a lot of land Marekani, ku own a lot of properties Marekani, na wao ndo wana run haya makampuni yote makubwa ambayo unayafahamu, na wako kwenye kambi ya Kamala Harris.
Ya Kamala. Oh, okay, sawa.
Upande wa Trump kuna of course kuna AIPAC, kuna Israeli, alafu kuna
Elon yupo
Oh, kina Elon tuweke wapi? Maana si ndo wana nini?
ila ndo yuko ndo
Maana Elon mpaka alikuwa anagawa milioni 1 kila siku.
yes. Sasa Elon, kumbuka, aliondoa Tesla California. Umetaja which is the biggest swing state hapo.
Yeah.
California. Aliondoa California, kiongozi wake ambao ndo gavana wake ndo yule katika watu ambao walikuwa wanasemekana huenda wakaja kumrithi Biden.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu wa kambi ya Biden kindakindaki, na ni mtu ambaye haelewani na kina Elon Musk, na ndio maana unakuta mtu kama Elon Musk pia yuko huko.
Democrat.
And by the way tu kugusia kuonesha jinsi huu mchezo ulivyo, Elon Musk inasemekana anataka kumfungulia kesi kwamba anahonga hizo ulizozitaja hizo, kama vile anahonga.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo uko very complicated, na kadri unavyokuwa complicated ni rahisi zaidi kuiba kura. Hii confusion yote unaiona inarahisisha kuiba kura.
Lakini oh yeah. Swali nilipeleke kwako mwenyewe, Henry. Kutoa milioni 1, dola milioni 1 ambao ni kama bilioni 2.2 za Tanzania, si ni kuhonga huko?
Sasa unajua Elon Musk sio tu mtu ambaye yani anaweza tu akaamka asubuhi akaamua tu kufanya kitu. Elon Musk ni mtu ambaye ana timu ya wanasheria na kitu chochote kinachoenda public anakuwa tayari amesha kicheki, na ndio maana watu wajifunze kitu kimoja. Katika watu ambao huwa wako tunasema very controversial, huwa wanatoa statement, yani Elon Musk kama umemwangalia vizuri, na yeye na Trump wanaendana endana.
Yeah, kabisa.
Yani ni aina ya watu ambao huwa hawaogopi kusema au kufanya kitu ambacho yeye anaona ni sahihi, na ni mara chache sana wanajikuta kwenye matata ya kisheria. Yaani kama ingekuwa kwa yale wanayoyasema tu na nini wanaingia kwenye shida ya kisheria, hawa watu wawili wangekuwa kwenye matatizo makubwa, kwa sababu kauli za Elon Musk zimekuwa responsible wakati mwingine either kupandisha thamani ya hisa za makampuni fulani au kushusha. Kuna kipindi alisifia tu Bitcoin. Akasema tu Bitcoin is the real deal, is the future. Zilishoot kutoka Bitcoin moja dola 50,000 zikakimbia mpaka dola 80,000, zikawa zinaonekana zinaenda sasa kuwa laki. It was wanasema a historic resurgence. Kwa hiyo alichokifanya wao wanatakiwa wafanye hivyo tu kisiasa, Lakini kwa utaratibu wao kule na jinsi alivyoiweka, kwa sababu aliweka kama lottery fulani hivi kuhamasisha watu kujiandikisha in fact. Kwa hiyo I don't think kama kuna chochote cha maana cha kisheria ambacho kinaweza kikam, ila hata Kamala Harris alivyoulizwa alisema his people are checking, wanaangalia, unaona kuhusu. Hata yeye hakuwa na majibu kwamba amekosea, akasema kuna watu wangu wanaangalia, kama itaonekana kuna changamoto basi vyombo husika vitachukua vyenyewe hatua.
Okay.
Kwa hiyo I don't think kama ni mambo ya kwenye campaign.
Utaka kuchip in kwenye?
Yeah, hapo hapo. And sasa wao katika hoja zao wakiongelea, wanaongelea kwamba ukiangalia upande wa pili katika watu ambao wako kwenye shule, mwanafunzi ambaye unamsupport Kamala unapewa bonus, unapewa nini, na ambaye unamsupport Trump unasemekana kwamba kuna changamoto ambazo unazokutana nazo shule. Kwa hiyo wao upande wa Trump walikuwa na counter on that kwamba Elon Musk ametoa hizo hela, lakini mbona sisi watoto shule unaweza ukafukuzwa hata shule ukionekana kama unataka kwenda kumpigia kura au unamsupport Donald Trump.
Kwa sababu ndugu zangu, unakuta labda zile hela sio upande wa Donald Trump, sio upande wa Kamala Harris, unakuta ni hela nyingi sana. Unakuta huyu tajiri huyu kaweka labda huyu kakusanya dola milioni 50, dola milioni 60. Sasa ukikaa ukafikiria hizo hela huwa zinaenda wapi? Kwamba ile kuzunguka tu ile anavyozunguka huku anazunguka ndo na I think ndo kwenye scheme kama hizo anazosema SMAP hapo, labda sijui watoto hivi kusupport, ukimsupport huyu ukifanya hivi, maana huwa ni fedha nyingi sana ukikaa ukafikiria, yani ambazo unaweza ukasema tu yani kwenda watu ile rally tu kuwakusanya watu ndo dola
Na Kamala amepata nyingi sana.
Kwa historically, yani inasemekana Kamala Harris amevunja rekodi, nafikiri imefika a billion dollar ambayo ameraise.
Yeah.
Ina maana sasa it's funny kwa sababu Kamala Harris anatoka kwenye, yani donors hawa wachangiaji. Unajua uchaguzi wa Marekani huwa una donors, yani kuna watu wanachangia na wengi ni matajiri wakubwa hawa, na huwa wanachangia kwa kuangalia aina ya sera za mgombea na chama chake, na in fact sio kwamba wanachangia kwa sababu wanampenda yule mwanasiasa, wanachangia kwa sababu wanaangalia ni kwa kiasi gani sera za chama hicho kwenye uchaguzi huo na kuelekea kwenye uongozi wake zita affect
Gombea.
Maslahi yao.
biashara zao na maslahi yao. Kwa hiyo mimi ukiniambia pia that's corruption, yani hiyo ni pure corruption, lakini wao wameitengenezea utaratibu wa kusema kwamba ni fundraising, yani kwamba mtu anaruhusiwa kuchangia, lakini kunakuwa tu kuna mfuko maalum ambako ana donate.
Ni pure. Ishaonekana.
Lakini ukiangalia katika hali ya kawaida, hawa wafanyabiashara wakubwa leo hii, Elon anamsupport Trump. Kwa nini Elon mwaka 2020 alisupport Democrats? Kwa nini leo hii amebadilisha? Yani ndio ile tunasema wakati mwingine pia wafanyabiashara hawana rafiki wa kudumu, especially when it comes kwenye politicians, ila wengi wao wana maslahi ya kudumu. So kwa msingi huo, kama Elon Musk 2020 kwenye uchaguzi ule alisupport Democrat na alikuwa kwenye blue side, leo hii Elon Musk amehamia kwenye red side upande wa Republican. Maana yake ni kwamba sera za Trump safari hii akishinda, anataka kuweka vikwazo, tariffs tunaziita, anataka kuweka ushuru wa hali ya juu sana kwenye washindani wa kibiashara ambao bidhaa zao zinashindana na baadhi ya wazalishaji wa Marekani ikiwepo wa China, especially kwenye magari. Wamepigwa pigwa na Biden, lakini Trump yeye sasa anasema hakuna neno tamu kwenye maisha, hakuna neno sweet, anasema kama neno tariff, yani ushuru.
Biden.
Yani yeye anaamini hizi tozo hizi za kama ushuru, kuongeza ushuru kwenye bidhaa ambazo zinatoka nje, anasema ni neno tamu kuliko hata neno love. Yani hata neno love lenyewe halina utamu kama hilo. Kwa hiyo Elon Musk anaamini biashara zake, kwa mfano amepata changamoto kubwa sana kwenye biashara yake za magari ya umeme hizi EVs car za Tesla. Kwa nini? Kwa sababu Mchina na kampuni kama za BYD na nyinginezo zimekuja na option BYD, yes, zimekuja na option
BYD. Yeah.
Yaani zimekuja na magari mazuri, very advanced, alafu bei ndogo kweli kweli. Sasa kwenye soko Elon Musk na kampuni za Marekani na Ulaya zinaonekana zinafeli. Kwa hiyo sasa huyu anapokuja anasema mimi nitahakikisha nina slap tariffs kwenye makampuni mbalimbali yanayofanya biashara zake Marekani. Maana yake Elon Musk anaelewa kwa miaka 4 inayokuja soko la ndani kwanza atalidhibiti yeye, kwa sababu bei zitakuwa za magari ya nje zitakuwa juu sana ukilinganisha na magari yake. Na juzi nimeona anawaashua wanahisa wa Tesla, anasema kwamba wanakuja na version mpya ya Tesla ambayo itakuwa very cheap, yani itakuwa very affordable. Sasa kumbuka bado Trump itakuwa affordable, alafu Trump anapiga kule na ushuru kwenye hizo za nchi nyingine.
Anapiga kule.
Kwa ndo maana anamsupport.
Na 2 days ago BYD kwa mara ya kwanza katika historia wamei overtake revenue Tesla. Kwa
No.
Sio kwamba
hiyo ndio hichi anachokia.
Kwa hiyo yeah.
walirudisha nani? Tesla si wamerudi, eh?
Sasa hii this is 2 days ago.
Wanashindanaga tu.
Ah, okay.
Yes.
Kwa sababu
Wamerudi tena.
Kwa mara ili
BYD walikuwa wanafanya vizuri sana hapa nyuma.
Eh?
Kuna tofauti ya kitu kimoja. Kuna production. BYD walikuwa na produce gari nyingi kushinda Tesla. Lakini kwa mara ya kwanza revenue wise BYD wameishinda Tesla revenue wise.
Okay, labda kama ni latest.
Mapato.
Hii ni 2 days ago yani.
Oh yeah.
Yes.
Maana hapo nyuma BYD walimtoa Tesla, Tesla
Tesla wamesumbuliwa sana.
alafu Tesla karudi kimapato,
akarudi, sasa hivi naona BYD wamerudi tena.
Kwa hiyo sasa hiyo
BYD naona toka karudi.
Yeah.
ukiangalia kwa kifupi ni kwamba BYD wamekuwa ni washindani wa kweli na Mchina ni mtu hatari.
Business Insider.
Oh yeah.
Ni hatari sana.
Itakuwa kwa hii kota hii ya sasa hivi ya
Novemba 1 ya 4, sio?
Unaona?
nne, kota ya mwisho.
Kwa hiyo sasa narudia, wanafanya biashara hawa hawapo sehemu eti kwa sababu tu kwamba mimi no, hawa wote au nawataja kina Black Rocks, hawa wote ni maslahi, kwa sababu wale wanaouza silaha, kama kuna nyakati ambapo over the last 10 years industry ya hii military industry imeingiza fedha, ni wakati wa hii miaka 3 iliyopita. Wameingiza fedha nyingi sana, kwa sababu walichokifanya Urusi kimesababisha wao kupata namna ya kupushi ajenda za kwamba nchi hizi hasa ambazo zinahisi wana uhasimu na Urusi wanatakiwa kuongeza bajeti zao za silaha. Na muuzaji mkubwa wa silaha kwa mfano nchi za Ulaya mkubwa ni Marekani.
Marekani.
Na Marekani sio nchi kwa sababu unajua uchumi wa Marekani ni wa binafsi, si ndio? Kwa hiyo makampuni yanayozalisha silaha ni makampuni binafsi. Kwa hiyo haya makampuni yametengeneza fedha nyingi sana kutokana na hiki ambacho kimetokea Ukraine, lakini at the same time kilichotokea Israel na Gaza pale na Lebanon na tension iliyotokea Middle East, ukichukua Iran pamoja na Israel, imesababisha demand ya silaha kuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo watu wanapaswa kuelewa kwamba ni maslahi, yani ni maslahi matupu. Donald Trump akiwepo White House kuna watu watanufaika, kuna wafanyabiashara watanufaika. Nimesikia juzi kuna taarifa kwamba Donald Trump kempi yake imestrike deal na Jeff Bezos. Jeff Bezos ni bilionea mwingine wa Marekani. Nafikiri anacheza kwenye 2 3 pale.
Mpinzani wa Musk.
Yaani ukitaja 1 2 yeye ananyang'anyana na Elon. Sasa Jeff Bezos alinunua gazeti maarufu la Marekani inaitwa The Washington Post. Ni moja ya gazeti very influential na maarufu la kisiasa. Lina influence policy na vitu kama hivyo pale Marekani na beyond. Sasa gazeti la Washington Post limekuwa na tabia kwenye chaguzi nyingi zilizopita, limekuwa na tabia ya kusema nani anaelekea kuwa atakuwa mshindi. Yaani wamekuwa na hiyo tabia na kama kusaidi fulani hivi.
Linatabiri.
Lakini for the first time mwaka huu Jeff Bezos ametoa maelekezo kwa wafanyakazi wake kwamba gazeti lisiseme ni nani anaweza kaibuka kuwa mshindi. Japokuwa kwa muda mrefu hapo nyuma walikuwa wana changamoto za kutokuelewana na camp ya Trump. Sasa watu wanasema, wachambuzi wa mambo wanasema hii inatokana na kikao cha siri ambacho Jeff Bezos amefanya na Donald Trump, na Jeff Bezos anawaza kwamba Elon Musk tayari ana mikataba na NASA. Elon Musk kwa sababu na yeye ana kampuni ya space,
Blue Origin.
Inaitwa Blue Origin, yes.
Blue Origin. Lakini kampuni ya SpaceX inaonekana imembeat kwenye maeneo mengi sana.
Napewa kipaumbele.
Sasa ikitokea Donald Trump ameshinda na yeye haja, yani ameonekana kusupport Democrats, maana yake ni kwamba huyu bwana ataendelea kupata zaidi dili nyingi zaidi, kwa hiyo hata kaa mshike. Lakini kwenye mazingira haya yeye alichokifanya ni kwamba bwana, mimi sikupigi na nyamaza tu hivi, ili angalau kama jamaa akishinda aweze kuwa kwenye mazingira mazuri ya yeye kufanya nini, kuweza kufanya biashara zake vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba uchaguzi wa Marekani una maslahi makubwa sana, na ndio maana dunia nzima ina tension na uchaguzi wa Marekani. Putin mwenyewe ukimuuliza anaweza akasema kwamba mimi sifuatilii, lakini I'm sure Warusi wanafuatilia kwa sababu inaweza ika impact dimension. Unajua ni lazima muwe tayari kujua kama atakuja huyu tunaendeleaje na sisi kualign mipango yao. Ulaya, katika watu ambao pengine ndo wako kwenye hali ya kitete kikubwa ni nchi za Ulaya, kwa sababu nchi za Ulaya zenyewe ni kama tayari wanamtegemea Marekani na wanamjua Donald Trump. Donald Trump ni mtu ambaye anaamini kwamba kila nchi ni lazima ichangie fair. Sasa NATO wakati wa Donald Trump ilitetereka kwa sababu Donald Trump anasema kama hamtoi na mimi sitoi, alafu akawatishia kabisa kwamba nitamuencourage Putin awatandike nyinyi kwa sababu hamspendi huko kwenye military. Kwa hiyo wanamuona Trump ni mtu ambaye ni ngumu kwao, yani kumhandle, alafu yuko very unpredictable na haonekani kama yuko in favor.
Kama bully fulani.
Unajua Trump kwa watu wanaofuatilia ni nationalist. Trump yeye anaamini kwenye ule Umarekani wenyewe, si mtu
Nchi yake.
Make great America.
ambaye anaamini keki yake ile wale wale sijui na nani, hata hiyo biashara yeye hana.
Marekani kwanza.
Kwa hiyo nchi hizi ziko kwenye hiyo tension, na of course China pia nafikiri watakuwa wanafuatilia kwa sababu Trump kwa kipindi kile cha miaka 4 iliyopita alipokuwa rais, aliingia kwenye msuguano mkubwa sana, especially kwenye hizi tariffs, maushuru haya na kodi, yani tunasema vita za kibiashara.
Trade wars zile.
Kwa hiyo Mchina ni mmoja ya muhanga, lakini watu wengine pia wanaopenda amani, jamaa ana record inayoonyesha kwamba ni mtu ambaye ataongea nayo yaongea, lakini hai-entertain vita. Na inasemekana hata alivyokuwa anaongea na Netanyahu, zipo taarifa zimevuja zinasema alimwambia Netanyahu anatamani yeye atakapokuwa kama atakuwa rais kule wawe nao washamaliza biashara. Yaani hatamani kwamba anataka mshinde, lakini si kwamba yeye akiwa rais tena vita iendelee kupigana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa baadhi ya tunasema global citizens, raia wa dunia sehemu mbalimbali na baadhi ya Wamarekani,
Afrika anatuacha wapi sisi?
Afrika
Akija. Nakumbuka kipindi yupo kuna misaada mingi sana ilikatwa.
Wewe umesikia ameongelea chochote kuhusu Afrika
ndo hayo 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 tunarudia.
Hana muda nayo kabisa.
Hana.
Sio Afrika. Trump hana time na nchi nyingine nje ya Marekani. Niambie nchi, yani yeye ni Israel labda. Israel sawa. Na pengine na Uingereza.
Si ndo alisemaga kipindi kile ile statement Twitter, shithole. Sisi huko Afrika ilikuwa ni bonge
Yani
Ile bwana, ile sijui ni kweli, I don't know.
moja scandal. It was true.
no, it was true.
Ilikuwa kweli, yeah.
Yani anaamini kwamba
Alisema
Alisema kabisa.
huku Afrika nitawaburuza tu, yani kwamba nikiingia nawaamrisha.
Anasema nchi anazotaka kushirikiana nazo. Nilikuwa namsikia mshauri wa sera za kimataifa wa Trump ambaye alipita, ambaye watu wanasema kuna uwezekano akarudi kwa sababu bado wako vizuri. Anasema Trump yeye anataka wewe upambane kutatua matatizo yako, ujitegemee. Yaani yeye si mtu anayeamini wewe unatakiwa ulilie misaada kutoka kwake akusaidie kwenye shida zako.
na
Yeye ana shida zake na raia wake, which for me naona kwa sisi Afrika ni nzuri. Yaani mimi napenda hiyo sera ya Trump kwa sababu ndo inatupa akili ya sisi kujipambania wenyewe, sio tumekaa tunasubiri mpaka tusaidiwe. Kwa hiyo huyu akija akatunyoosha kwa hiyo miaka 4, tutatafuta namna ya kuwa independent, tutatafuta namna ya kutumia vizuri fedha ambazo tunazikusanya ndani kama Afrika, kwa kuamini kwamba wa Marekani au rais wa Marekani hatatusaidia kwa sababu hana sera ya kusaidia saidia hizi nchi za Afrika.
shida viongozi, shida
Sema Afrika atakayoikuta sasa hivi ni tofauti na aliyoiacha.
sasa, shida nayo ni moja. Viongozi wa Afrika sasa hivi wanaenda penye fedha.
Ukisikia South Korea huko wameitisha nchi za jukwaa, labda nchi za Afrika waende au nchi mbalimbali zimeenda, baada ya pale mipunga imetoka.
Yeah.
Ukisikia labda wameenda Urusi, yani Waafrika wako very strategic sasa hivi, hawataki kuja sehemu waite tu waje wale, sijui waje
Russia
Lakini hiyo ni good strategy, yani ya kwenda kukimbia kimbilia, kwa sababu
wale kababu na nini.
misaada hiyo.
awe ni Mkorea awe Mrusi, hakupi pesa yake eti tu kwa sababu anakupa.
Hamna nchi inaweza ikaenda bila.
Kwa hiyo I don't know if that is being strategic au ni
There's something is getting in return.
Kama China juzi tunaona alichokifanya.
kuendeleza ule
Kwa sababu shida pia ni moja, nchi zetu bado hazijafikia hatua ya kuweza kwenda bila, tutaongea bila hizo fedha. Umeona? Kwa hiyo kwa binafsi yangu mimi nadhani Wamarekani wenyewe sasa hivi, yani yeye kama ataingia Marekani inapambana, imeshapoteza grip kwenye nchi za Kiafrika. Nchi nyingi za Kiafrika zimetoka, zinajaribu kuangalia sehemu nyingine, nchi nyingine zikijenga, nchi kama hizo tunasema South Korea, kweli wanatoa fedha hizo na wenyewe wananufaika, wanataka wanufaike na baadhi ya vitu, lakini yote kwa yote Marekani ili aweze kugain favor au apate nguvu zaidi kwenye hii vita ambayo Mchina anaonekana kuwa na kasi zaidi, inabidi atoe fedha. Watu wa Afrika wanaangalia hivyo.
Mkono mtupu wa ulambwi.
Kwa sababu sisi tumebakia, ukiangalia nchi nyingi, tulisema bara la Afrika kwa mwaka linahitaji dola bilioni 100 kwa miradi yake ya maendeleo bara lote zima, kwa sababu nchi zetu za Kiafrika zinajengeka, tunahitaji barabara, tunahitaji miundombinu mbalimbali, yote hiyo inahitaji fedha. Tunaona kama ile treni ya SGR labda tumejenga kwa msaada, fedha za msaada. Kama pasingekuwa pana hizo fedha, ili si tujitosheleze, tusubiri miaka mingapi? 20. Kwa hiyo ukikaa ukafikiria, unaona kabisa bado, ila swali lilopo ndo kama hivyo, kuangalia tunakutana na nani. Lakini kama alivyosema Henry, ukikaa ukaangalia rais wa Marekani ana mchango, yani watu wasione labda kwa nini inaongelewa, ana umuhimu mkubwa sana kwenye siasa za kidunia.
Yeah. Ya dunia. Sawa tu, Smau umeshasema unahisi ni Trump eh?
No,
Atachukua.
kama
nahisi ni Kamala.
Au bado kama umebadilika sasa hivi.
Henry akusema,
Yes.
Okay.
Kwa sababu
alisema kutokana na hiyo support ya
alisema kama
Ah, ma black box.
hao black nini, anaweza akampa kidogo advantage.
yes, na watu nani, yes.
wewe kusema
Oh, okay. Okay.
Mimi sikuwa nimejibu.
Well, okay. Henry.
Bwana, hii imekuwa kama yani imekuwa ngumu sana. Na nasema ngumu kwa sababu kila mtu kuna sehemu muhimu zinamsupport.
Yeah.
Unajua kitendo cha kuonekana kwa Trump, Jared Kushner ambaye ndio amemuoa mtoto wake anaitwa Ivanka Trump. Jared Kushner ni Mwisraeli kabisa. Na wakati Trump akiwa madarakani, Jared Kushner ndo alikuwa mshauri wa masuala ya Middle East. Unaona? Special envoy kabisa wa kule. Kwa hiyo Waisraeli na huyu bwana, hiyo link alionayo tayari, maana mpaka sasa hivi na maana ana wajukuu ambao wana asili ya Israeli, unaelewa? Kwa hiyo ana mafungamano fulani na yeye ndio aliye designate kwa mara ya kwanza Jerusalem kuwa makao makuu ya Israeli ukiitoa Tel Aviv. Yaani marais wengine walikuwa wanaikwepa kwepa, wanakimbia kwa sababu ni kitu ambacho Umoja wa Mataifa ulishaamua kwa resolutions kabisa kwamba huu ni mji international city. Sasa wewe leo unakujaje una defy makubaliano ambayo na wewe ulikuwepo kwenye kile kikao, unasema hapana, huu mji utakuwa ni makao makuu ya Israel,
Na akahamishia ubalozi wa Marekani
ubalozi.
ubalozi wa Marekani kule. So huyu mtu ana support kubwa ya. Sasa kama kuna watu wana zile theory, conspiracy theory za kusema anayesapotiwa na Muisraeli ndo atashinda, kwa maana ya ile AIPAC ambayo ndo inadhibiti yale mabunge makubwa ya pale, maana yake huyu bwana ana advantage kwa sehemu hiyo.
kubwa sana.
Haya, ukirudi kwa upande wa Kamala, fedha alizo raise ndani ya muda mfupi, it is historic. Maana yake ni kwamba wale donors wakubwa ambao ni wafanyabiashara wakubwa wenye maslahi makubwa na siasa za Washington wameonekana kuweka nguvu kubwa sana kwenye kumchangia Kamala Harris. Kwa hiyo
Kiwepo Bill Gates kwa mara ya kwanza.
kwa mantiki hiyo hawa wote wako, kuna watu very powerful nyuma yao kwa msingi wa conspiracy theory, lakini pia kwa msingi wa masuala jinsi yanavyokwenda. So ukiniuliza mimi moja kwa moja kwamba ni nani atashinda kiukweli, na kuna kitu tukielewe, haya matokeo pia yanaweza yasiyo ya haraka.
Mm.
Alafu kuna swali moja ambalo nilikuwa nafikiria pia au issue kabla hatujafunga. Ikitokea Kuna kitu kinaitwa wameenda head to head, kwa sababu umesema kwamba electoral votes ni 538, nusu yake manake ni 269.
Yeah.
Sasa ikitokea Trump, na kuna uwezekano huo na ishawahi kutokea Marekani, huyu kapata 269 na huyu 269. Sasa swali la msingi, inakuwaje?
Inakuwaje hapo?
Maana yake ili ushinde unatakiwa uwe na 270.
70.
Sasa kwa mujibu wa katiba ya Marekani, ikitokea hiyo situation, rais anaenda kupigiwa kura, yani wagombea wanaenda kupigiwa kura kwenye House of Representative, ndio watachagua. Ina maana sasa kama una wabunge wengi mle ndio watakaoamua rais wa Marekani. Sasa hiyo ni kwa upande wa rais. Kuna makamu wa rais pia. Sheria zao zinasema, katiba yao, makamu wa rais wao ataenda kuchaguliwa na Senate. Kuna mabunge mawili, kwa hiyo Senate itaamua nani awe makamu wa rais. Sasa unaona the controversy ni kwamba ikitokea Democrat au Republican ndio wanashikilia ile House of Representative ni wengi, maana rais atatoka kwao. Ikitokea, maanake ni mara chache sana, hasa kwenye uchaguzi ambao huwa uko kama hivi, watu kuchukua mabunge yote, si mara nyingi sana. Kwa hiyo ikitokea Democrat wao wana Senate, ina maana makamu wa rais atakuwa Democrat. Sasa nchi itakuwa na rais Republican na kwa hiyo this is imeshawahi kutokea huko nyuma, hasa kwenye nafasi ya urais.
Yeah.
Kwa hiyo wakafanya hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho, kwa hiyo huu uchaguzi bwana ni mgumu sana.
Kwa hiyo sasa hivi hujui nani?
Mimi kiukweli sifahamu, lakini ninafikiri baada ya wiki moja tunaweza tukajua, ila mimi sina, yani sijui nani exactly anaweza akashinda.
Huna jibu. Yeah. Baada ya wiki moja I mean tarehe 5 usiku
Pagumu.
Tarehe 5 bado siku 3.
tutajua.
Sasa ndio haya
Eh?
2.
tunayasema, itategemea.
Huenda ngoma ikawa draw.
Kama mnakumbuka uchaguzi wa Biden na Trump mwaka ulifanyika Machi 2020. Kama mnakumbuka, matokeo ya mwisho yalitangazwa baada ya siku 4. Yaani ndio ile nakwambia mwanzoni Trump alikuwa anaonekana na lead kwa sababu kuna baadhi ya majimbo kutokana na time zone ya Marekani. Unajua, kwa watu wengine wasiofahamu, Marekani ni nchi kubwa sana. Nafikiri ni nchi kama sio ya tatu ya nne duniani kwa ukubwa. Zaidi ya kilomita square milioni 9. Unazungumzia Tanzania zaidi sio mara 10 ndio Marekani. Kwa hiyo mpaka ina time zone tofauti. Humo humo, huyu mwingine asubuhi, huyu mwingine usiku.
Acha kabisa. Kama Iringa sasa hivi ingekuwa labda saa 4 asubuhi.
Exactly. Kwa hiyo ni nchi kubwa.
Ndio kwa.
Kwa hiyo japokuwa wamesema ucheleweshaji uliofanyika 2020 ndio uliosababisha pia hisia za kwamba rigging inafanyika. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana ni kama vile vyombo wanapambana kuhakikisha matokeo hayakai muda mrefu, kwa sababu ukishakaa siku 3 4 unaonekana ni kama una
Kuna
Mchezesha.
balance vitu fulani.
mchezo.
Kwa hiyo lakini it is likely inaweza ikawa beyond tarehe 5, ikawa siku 2 3 ndo confirmation ile kwamba bana sasa huyu ameshinda moja kwa moja.
Ndio mshindi.
Yes.
Okay. Ali, wewe unahisi nani anachukua kombe hii?
Mimi pia kama nilivyosema mwanzo nilivyogusia, mimi bana, uchaguzi ule kusema ukweli kwa sasa hivi umekuwa tight sana. Mimi ni 50-50, yani yoyote anaweza akaibuka kutokana tunaona ile tight race, lakini ule ushindani jinsi gani ulivyokuwa upo karibu, zimekuwa zinapigwa hizo kura za maoni zinaonesha wanavyokaribiana. Kwa hiyo kwangu mimi ni 50-50, lakini mwisho wa siku ajaye yoyote tuione sera ya Marekani ya kimataifa na katika baadhi ya mambo ni ile ile, kwa sababu haiwezi badilika, kwa sababu tunaona katika miaka 50 iliyopita au tunasema miaka 70 iliyopita tangu mwaka 1945 baada ya vita kuwa vimeisha, Marekani imekuwa ni faida ambalo imekuwa ni taifa ambalo kwanza uchumi wake umejijenga kwa watu mmoja mmoja ama makampuni yale ya kibepari.
Haiwezi badilika.
Henry kaelezea vizuri, kuna makampuni mengi, kuna kina Jeff Bezos, kuna makampuni kama Amazon, kuna Apple, yote hayo yanatengeneza fedha. Na kipindi kama hichi kila mmoja anajaribu kuangalia tunaenda na nani ambaye akiingia sisi kwa binafsi yetu tutanufaika. Tunaona NASA sasa hivi wana mikataba au wanaingia makubaliano hayo ya kuwa na ya kuingia na mashirika binafsi, na zamani walikuwa hawana utaratibu ambao tunaona Tesla ama tunaona nanili Elon Musk ametengeneza fedha nyingi sana kupitia kampuni yake ya SpaceX, lakini Boeing nao juzi walienda, lakini akawa yamewashinda, chombo chao kikasumbua na wakawa imewaharibia sana image. Unafikiri hizo tenda wanavyozipata hao Boeing sio ni fedha nyingi sana ambayo Marekani inakuwa inapeleka huko, sio rahisi rahisi, ni kampuni zile zinakuwa ziko nyuma, kuna watu ambao wako nyuma ya hizo kampuni. Lakini unakuja tumeongelea Jeff Bezos naye anakuja naye kwa kasi akiwa na kampuni yake tayari amesharusha mara kadhaa rocket. Kwa hiyo ni rais wa Marekani, ni rais ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini kitu tu ambacho tunatakiwa tukijue, mbali na hivyo kumepigwa na vita vingi sana. Tunaona kulikuwa kuna vita vya Korea vya mwaka 1950 mpaka 1953. Tunatoka hapo tunakuja vita vile vya NATO vya Kosovo. Tunatoka hapo tunakuja Uarabuni, ndo vita vimekuwa huko kila siku vinatokea. Au unasema Mashariki ya Kati kuna vita vile vya Saddam Hussein. Vyote hivyo vimetokea. Mfaidikaji mkubwa alikuwa ni nani? Ni Marekani. Yanafaidika hayo makampuni, unasema hayo makampuni ya kutengeneza silaha yanatengeneza fedha nyingi sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kiujumla rais wa Marekani atakuja, lakini sera ya Marekani itabakia ni ile ile. Patakuwa tu pana mabadiliko machache sana, lakini sera na maamuzi makubwa katika ile sera ya kimataifa na namna gani Marekani inafanya kazi yake itabaki ni ile, kwa sababu GDP ya Marekani tunaiona imejengwa kwa vita hivi, imejengwa kwa mifumo hii.
Okay. So yeah.
Alafu sorry tu kumalizia tu watu wajue, kwa takwimu zinaonyesha mpaka sasa hivi Trump kwenye battleground states. Unajua kama tulivyosema kuna majimbo ambayo tayari ni ya Republican. Yaani Marekani wenzetu mfumo wao, yaani kuna majimbo tayari kabisa hili haya ni ya Republican, haya ni ya Democrat. Sasa Republican na Democrat kuna majimbo zaidi ya 21 ambayo yenyewe ni ya Republican. Yaani hayo manake wewe usipeleke huko pua, upati chochote.
Usihangaike.
Na huku kwengine ni hivyo hivyo kama 22 nafikiri ni ya Democrat. Alafu 7 ndo swing states. Georgia, Arizona, Pennsylvania, nafikiri California, California hapana.
California.
Iko Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Wisconsin pamoja na Arizona. Hayo ni baadhi ya majimbo hizo battleground states ambayo ni hayo, ukishinda matano kati ya hayo 7 wewe umetoboa.
Umetoboa.
Sasa Trump mpaka jana, sijajua leo, mpaka jana kwenye battleground states 7, battleground states 5 yeye ndio alikuwa analead, japokuwa ni narrow, yani very tight. Kuna sehemu wamepishana nukta, huyo ana 48.9, huyo ana 48.1. Lakini kama ataendelea na hiyo lead kwenye hizo battleground states, ukijumlisha na zile sasa states ambazo ni za kwao ambazo ni zaidi ya 21, basi anaweza akawa kwenye nafasi ya kushinda. Sasa ikibadilika, ikiflip battleground states, Kamala akazikamata na yeye pale kadhaa au akapata zaidi ya 5, manake Democrat wanaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda.
So kwangu mimi ukiniuliza, surprise kubwa ya atakayeshinda itakuwa ni Kamala. Yaani hiyo ndio nitakuwa very surprised. Naamini Trump atashinda.
Hata mimi nitakuwa na surprise kidogo, kwa sababu hata idadi ya Marekani, idadi ya watu weupe ni asilimia 75.3 weupe.
Yeah. Ndio wenye nchi yao.
Sasa sawa, hatutaki kusound racist, lakini sidhani kama jamii ile iko tayari tena kuongozwa na mtu mwingine ambaye ana asili ya tofauti na wao, unless otherwise kuna powerful forces, yani
Yeah. Yeah.
Si ndio nataka niseme powerful forces ambazo weupe au weupe wakiwa nyuma ya
kuna nguvu kubwa sana nyingine ya nyuma, yani hao ya hivyo
Na Trump ukijumlisha kwamba juzi kuna maustazi mashehe Waislamu walijitokeza kumuonesha support, lakini
pazia huko
Michigan
pia kuna baadhi ya viongozi wa dini ya Kikristo nao wameonesha kumsupport. Kwa hiyo yani ingekuwa ni uchaguzi wa ile popular vote, Trump anashinda, ni mimi naamini kabisa dhidi ya Kamala, ila kutokana na hizi factors zingine kuna uwezekano, ila kuna possibility ya scenario moja nyingine ambayo Trump akashinda urais, ila bunge likaenda upande wa pili. Yes, na hiyo nadhani ndo the most possible, kwa sababu mnakumbuka hata aliposhinda yeye kuna bunge halikuwa ilikuwa la demo, walikuwa wanamsumbua mpaka kuna kipindi ile border wall akaamua aka shut down, alikuwa anatumia ile executive power, ali shut down.
alikuwa la Democrats. Alipata na wanafanya hivyo nafikiri ni kwa kila rais. Hata Biden amehangaika sana kupeleka misaada Ukraine.
Kwa sababu wenzetu wao wana zile zinaitwa primaries. Yaani kuna chaguzi za haya mabunge zinafanyikaga ni kama mara mbili kwenye hiyo miaka 4. Kwa hiyo unaweza kukuta leo hii miaka hii umeshinda sasa hivi Republican, and then katikati ya muhula wa rais mwingine anaendelea, wanafanya tena uchaguzi, wanabadilisha, wanakuwa Democrat.
Baada ya miaka 2.
Kwa hiyo I think in a way ni kama ni mfumo umewekwa kama kumcontrol zile nguvu za yule.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna sera utekelezi, yani mpaka ukubaliane na wenzio. Sasa na pale ndo lobbying zinapofanyika na watu wanapopitisha ajenda zao.
Kwa watu wa tunaotengeneza maudhui, Trump akiwa rais tutakuwa tuna content nyingi sana, kwa sababu huwa na maamuzi yake fulani pasua kichwa sana, ambayo najua wengi wanasema kwamba Kamala ataendeleza yale yale tu ya Biden.
Ya Biden. Yes.
Unajua nothing's new, yani
Kisera ndo za Democrats.
Yaani unajua
vitu, yeah,
Chama kina falsafa.
akishinda Trump tutegemee vitu vingi tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya watu kama JFK yule ambaye amemwendorse, inasemekana kwamba akishinda atampa,
vita change, yeah. Anampa mchongo
Hata Elon Musk mwenyewe
yes, anampa kitengo.
Elon, anapewa ofisi Elon
Elon Musk yes,
kuna nafasi wanaiandaa tume ya kuangalia matumizi
mpya
matumizi.
ya pesa za Wamarekani.
Kwa hiyo Trump akishinda tutegemee yani mabadiliko makubwa sana, ila sasa ujue ushindi huo utakuja at cost ya maslahi ya watu ambao hao ndo hapo.
mengi sana, yeah.
Kwa hiyo hapo kuna kama nilivyosema, nampa asilimia kadogo sana Kamala over Trump, lakini Trump akishinda basi tujue bunge na seneti sio la kwake iweze.
Okay. Tukuulize wewe mwana SnS, mtazamo wako ni upi uchaguzi tarehe 8 tarehe 5 mwezi huu wa 11 kati ya Kamala Harris na Donald Trump, nani atakuwa mshindi? Tuone utabiri wako hapa. Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala, DJ Sma, Ali Masui pamoja na Henry Mwinuka. Tukutane tena kwenye episode nyingine ya GPS. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.